Lakini uchaguzi huo sasa, ili uweze kupiga kura, kila mtu ni lazima uwe kwenye daftari la wapiga kura. Ile kadi uliyoipata kwenye zoezi la tarehe 25 mpaka tarehe 1 ilikuwa ni kadi kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Kadi hiyo hutaweza kupiga kura uchaguzi wa mwezi ujao kama utakuwa kwenye daftari hili la wapiga kura la wakazi wa eneo husika utakuwa hujajiandikisha. Hivyo basi ni muhimu kwa kila mmoja ajitathmini kwamba pasipo kujiandikisha aweze kumchagua kiongozi, maana yake ni mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa mtaa. Na kwa kawaida wa viongozi hao wa chini ndio chachu za maendeleo, wanaungana na viongozi wa level ya juu, nikiwa na maana madiwani mpaka na wabunge. Ina maana kama una shida ya maji, una shida ya umeme, barabara, kiongozi wa kwanza kupokea shida yako na kupeleka mbele ni mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji. Hapa tulipo mazingira yetu haya bado tuna mahitaji mengi sana hapa. Kwa hiyo ina maana tukipata mwenyekiti ambaye anatokana na nyinyi wenyewe ndio mchagua, itakuwa ni rahisi basi kwamba kufikisha kwenye kila hitaji la kila mtu. Tusipoteze fursa hii. Tunafahamu na majukumu mengi sana. Ndio maana tumefungua vituo toka tarehe 11.